Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Shahru Ramadhana minnatun uzma, mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa. Laqad an'ama Allahu ala ibadihi bini'amin kathira la tuhsa wala tu'addu, hakika Allah amewaneemesha waja wake neema nyingi ambazo hazihesabiki wala hazidhibitiki kwa idadi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtakusudia kuzihesabu neema za Allah kwenu, basi hamuwezi kudhibiti idadi yake. Ni'amun mutlaqatun wa ni'amun muqayyada, zipo neema ambazo ni za moja kwa moja, ni za ujumla, zimeachiwa, na zipo neema maalumu zimetengwa katika sifa maalumu. Ni'amun diniyatun wa ni'amun dunyawiyya, kunapatikana neema za kidini, kunapatikana neema za kidunia. Dalla al-ibada 'alayha wa hadahum ilayha wa da'ahum ila daris salam. Wa subhanahu wa ta'ala amewafahamisha waja kunako neema hizo, wazijue vizuri neema hizo, kisha akawaongoza kuzijua na kuzifikia neema hizo. Na baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaita viumbe wake waje katika nyumba ya amani, yani pepo. Watumie neema hizi kwa ajili ya kupata pepo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yad'u ila daris salam. Na Allah anawaita wanadamu na majini wote kwa ujumla wao waje waingie peponi, waingie peponi. Wayahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza amtakaye katika njia iliyonyooka. Waafahum fi uqulihim wa abdanihim, Allah akawa amewapa afya na usalama wa akili hawa waja wake, na akawapa usalama wa miili yao, viwiliwili vyao. Warazaqahum min at-tayyibat, na akawapa riziki zilizokuwa za halali, riziki nzuri zenye manufaa. Wasakhara lahum ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah akavidhalilisha kwa wao viumbe vyote vilivyopo katika mbingu na ardhi kwa ajili ya viumbe wake, wakawa wana uwezo wa kuvifanya wanavyotaka wao. Kama mfano mwanadamu anaweza akampanda tembo, sivyo? Na tembo akampeleka anapotaka. Lakini ukimwangalia tembo na aliyepanda juu, nani mkubwa hapa? Lakini nani anayetumikishwa hapa? Tembo, sivyo? Ukiangalia unaweza ukaona mtoto mdogo anaswaga kundi la mbuzi, karibia mbuzi hata 50. Anayeswaga ni nani? Mtoto mdogo tena mmoja. Hivyo hivyo hata ng'ombe, mtoto mmoja anaweza akawafanya hiyo kazi ya kuwaswaga ng'ombe wote, wakakimbizana mpaka anapotaka yeye. Wale ni viumbe Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amevidhalilisha kwa ajili ya wanadamu, amevidhalilisha viweze kuitikia amri za wanadamu pamoja na majini. Lengo ni lipi? Waweze kufikia hawa wanadamu na hawa majini kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kushukuru neema zake na kufikia malengo ya kufikia kuingia katika pepo. Na mifano katika hili ni mingi sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevisalitisha, amevidhalilisha vilivyopo mbinguni na ardhini. Ndege hawa ndege wanaopaa juu, hawa wanadamu wanawatumikisha au wanawatumia, wanawala na mengineyo. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ardhi iwe dhalili, iwe dhalili kwa ajili ya wanadamu. Akawa mtu anachimba ardhi na anafanya anachokitaka katika ardhi hii, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, sawa, ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ameifanya ardhi kuwa ni dhalili, basi tembeeni katika ardhi, katika njia sehemu zake za ardhi mbalimbali, kona mbalimbali, tembeeni. Allah ametoa idhini, kwa mwanadamu anafanya anachokitaka kwenye ardhi hii. Na kuleni katika riziki zinazopatikana kwenye ardhi hii. Kwa hiyo mwanadamu ana uwanja mpana sana katika ulimwengu huu wa kufanya kile anachokitaka. Allah tayari amekwisha salitisha ardhi na vilivyomo ndani yake kwa ajili ya huyu mwanadamu. Kwa hizi ni katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifanya zipatikane kwa huyu mwanadamu. Wa kullu hadha al-an'am minhu subhanahu, na neema hizi zote zinatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyashkurahu al-ibadu wa ya'buduhu, ili waja waweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na waweze kumwabudu wahdahu la sharika lahu, wamwabudu peke yake wala wasimshirikishe na chochote. Liyanalu marudhatahu wayafuzuhu biminanihi wa rahmatihi, na watu waweze kufuzu na kufaulu kutokamana na zile neema Allah alizowapa na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, waweze kuingia peponi. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio hatutaki pepo, sisi ndio hatutaki pepo, lakini Allah anatutaka sisi tuingie peponi, na ametufanyia wepesi wa kila jambo, wa kila aina, ili sisi tuweze kuifanya yale mambo tuingie wapi? Peponi. Kwa hiyo tunabakia kwamba sisi ndio hatutaki, tunabakia kwamba sisi ndio hatutaki. Hawa watoto wakileta fujo mwafukuze msikitini. Wa inna min azimi hibatihi wa jazili ni'maihi ala ibadihi almu'minin, hakika miongoni mwa zawadi kubwa na neema zilizokuwa kubwa na nyingi juu ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waumini, an sharaa lahum siyama shahri Ramadan almubarak, ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowawekea wanadamu sheria ya kufunga mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka. Waja'alahu ahada arkani ad-din al-'idham, na akaufanya mwezi wa Ramadhani kuwa ni moja katika nguzo zilizokuwa kubwa za dini. Wa mabanihi allati 'alayha yaqumu, na ndiyo jengeo lake ambalo kwalo inasimama dini ya Uislamu. Walamma kana siyamu Ramadhana min an-ni'ami al-'azima allati manna Allahu biha ala ibadihi, Khatama Allahu al-ayati allati amara fiha bisiyami shahri Ramadhana biqawlihi ta'ala, pindi ulipokuwa mwezi wa Ramadhani ni katika neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake, basi alihitimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake katika pale alipokuwa akizungumzia kufaradhisha kwa huu mwezi wa Ramadhani kwa kusema wala'allakum tashkurun, ili muweze kushukuru neema hii, muweze kuishukuru neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna shukra huwa alghaya, kwa sababu shukurani ndio lengo. Lianna shukra huwa alghaya, kwa sababu shukurani ndio lengo. Min khalqihi lilkhalqi, kwa kule kuwaumba kwake viumbe. Wa tanwi'ihi linni'am, na yeye kuwapa neema mbalimbali za aina mbalimbali ili waweze kumshukuru hawa viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aslu shukri wa haqiqatuhu, na asili ya shukurani na uhakika wa shukurani, al-i'tirafu bi in'ami al-mun'imi, ni kutambua na kukiri neema ya yule aliyekupa neema hiyo. Ukaitambua neema ile, ukakiri kwamba hii ni neema kweli. Ala wajhi alkhudhu'i lahu, katika sura ya kumnyenyekea yule aliyekupa neema hiyo. Wadhulli, na kujidhalilisha. Walmahabba, na kumpenda aliyekupa ile neema. Faman lam ya'rif an-ni'mata, yule ambaye hatoitambua neema, bal kana jahilan biha, bali akawa haijui hiyo neema yenyewe, lam yashkurha, hawezi akaishukuru. Waman arafaha, na atakayejua neema, walam ya'rif almun'ima biha, lakini hakumjua mwenye neema hiyo, aliyempa neema hiyo, lam yashkurha aidan, pia na yeye hawezi kushukuru hiyo neema. Waman arafa an-ni'mata, na ama yule atakayeitambua akaitambua neema, walmun'ima, na akamjua mwenye kuneema, mwenye kuneemesha, akamfahamu, lakin jahadaha, akaipinga ile neema, kama yajhadu almunkiru li ni'mati almun'imi alayhi, kama vile anavyoipinga, kama anavyoipinga yule mwenye kupinga neema ya mwenye kumneemesha, neema ya aliyemneemesha, basi huyo mtu faqad kafaraha, atakuwa amekufuru neema hii, atakuwa amekufuru neema hii. Waman arafa an-ni'ma, ama yule atakayejua neema, walmun'ima, na akamjua mwenye kuneemesha, wa aqarra biha, na akaikiri neema ile, walam yajhadha, na wala hakuwa ni mwenye kuipinga, walakin lam yakhdha lahu, lakini hakuinyenyekea, hakumnyenyekea yule aliyempa neema hiyo, hakumnyenyekea yule aliyempa neema hiyo. Wayuhibbuhu wa yardha bihi anhu, wala hakumpenda huyo mtu yule aliyempa neema, na wala hakuridhika na neema ile aliyopewa kutoka kwa yule aliyempa. Lam yashkurha aidan, huyu mtu pia atakuwa si mwenye kuishukuru neema hiyo. Waman arafaha, ama mwenye kuijua neema, wa arafa almun'ima biha, na akamjua aliyempa neema, wa khadaa lahu, na akanyenyekea kwa yule aliyempa neema ile, wa ahabbahu, na akawa amempenda, wa radhiya bihi wa anhu, na akawa ameridhika naye Allah subhanahu wa ta'ala na kile ambacho kinatoka kwake, ameridhika nacho. Wastamalaha fi mahabihi wa ta'atihi, na akakitumia kile alichopewa katika kwa moyo mkunjufu na katika hali Ya kumtii yule aliyempa neema ile ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa shakiru laha, huyo ndiye mwenye kuishukuru neema, huyo ndiye mwenye kuishukuru neema. Wabihadha, na kwa sababu hii, yatabayanu anna shukra mabniyun ala khamsi qawaid, inabainika ya kwamba shukurani inajengwa juu ya kanuni tano au misingi mitano. Msingi wa kwanza, khudhu'u shakiri lilmashkuri. Msingi wa kwanza ni kunyenyekea mwenye kushukuru, kumnyenyekea yule aliyempa kile ambacho yeye amekishukuru. Hiyo ni msingi wa kwanza. Wa hubbuhu lahu, na ampende yule ambaye kampa neema hiyo. Wa i'tirafuhu bi ni'matihi, na akiri kwamba ile ni neema kweli kapewa. Wa thanauhu alayhi biha, na aishukuru na amsifu aliyempa neema kupitia neema ile aliyopewa. Wa alla yastamilaha fima yakrahu, na wala asiitumie ile neema katika yale ambayo yanamuudhi yule aliyempa. Fahadhihi alqawaid alkhams hiya ususu shukri wa binauhu alaiha. Hizi misingi mitano ndiyo misingi ya shukurani, na shukurani inajengwa juu ya misingi hii mitano. Kwa hivyo basi, baada ya kutambua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani, tukatambua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua ndani yake kupatikane usiku wa Lailatul Qadr, ambao anasema khairun min alfi shahr. Huu usiku unapatikana kwenye mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi ambao mtu akiufunga anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwanusuru Waislamu na washirikina, akawaokoa katika vita vya Badri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafanya Waislamu washinde vile vita. Ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani, katika tarehe 17 ya Ramadhani mwaka wa pili Hijiria. Ukisikia vita vya Badri al-Kubra kwamba Waislamu walishinda vita hivyo, ilikuwa ni katika mwezi huu wa Ramadhani. Pamoja na kwamba Waislamu walikuwa ni wachache na makafiri walikuwa ni wengi kiasi cha washirikina walikuwa ni wengi mara tatu ya Waislamu, mara tatu yao, lakini Waislamu walishinda vita hivyo, na ilikuwa ni katika ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia ndani ya mwezi huu ndio ndani yake kumepatikana Fathu Makka, kukombolewa mji wa Makka, ilikuwa ni katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua mwezi wa Ramadhani kwa matukio makubwa makubwa sana. Huu mwezi wa Ramadhani Allah kauchagua kupatikana ndani yake matukio makubwa sana, kuonesha uzito wa mwezi huu wa Ramadhani. Huyo Muislamu anatakiwa ajitahidi kutumia neema ya mwezi huu wa Ramadhani na wala asiulinganishe na miezi mingine. Baada ya kuwa ameshatambua uzito wake na nafasi yake mbele ya Mola wake, ajitahidi kufanya mambo ambayo yatampandisha daraja katika mwezi huu wa Ramadhani, ili aweze kuyadiriki yale aliyoyafanya nyuma. Pengine alizembea kabla ya hapo, alikuwa hajitahidi. Basi hii Ramadhani ndiyo fursa ya wewe kufanya ibada kwa wingi sana. Malipo yake ni makubwa, ambayo malipo hayo Yatakuwa ni sehemu ya kuziba mianya ambayo umeitanguliza katika masiku yaliyotangulia kwenye miezi ambayo sio ya Ramadhani. Allahumma ij'alna mimman ya'rifu lihadha ash-shahri makanatahu wa hurmatahu wa waffiqna lilqiyam fihi bima yurdika innaka sami'ud du'a. Allahumma waffiqna lita'atika wa a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik wa yassirna lilyusra wa atimma alayna an-ni'mata bilqiyam bihaqqi hadha ad-dhayf al-karim wa a'anna ala siyamihi wa qiyamihi wa husni al-adab fihi ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin.